Mechi kubwa sana hapa nyumbani, Mashemeji Dabi, awamu yake ya 99. Mechi imekwisha 1-0, lakini yale ambayo ningependa tuweze kuangazia ni matamshi ya rais wa FC Leopards. Amekuwa na matamshi, amekashifu shirikisho, amewakashifu waamuzi. Sijui wazo lako ni lipi hapo?
Arocho, kama rais wa timu kubwa kama FC Leopards, wewe ndio chairman, wewe ndio ulikuwa hapo ukapewa kura. Nilikuwa hapo akiapishwa kama rais. As a president of a club with such magnitude, there's no way you can go to your social media and talk like that. Ni sawa, ball iko na emotions, hakuna mtu anakataa, lakini kama rais kuna vile unafaa utulie kwanza before uzungumze, kwa sababu you know, Arocho, what has followed. We have seen those referees saying they're going to hatashiriki katika ligi ya FKF mpaka Ambani awapee apology. And Arocho, it's quite embarrassing when a president kama Ambani aseme kitu kama hiyo.
Acha nitafute.
So ni kitu ndio sawa, walipoteza na ilikuwa mechi kubwa, manake kumbuka walikuwa level on points, walikuwa chance ya kwenda juu na wamekuwa na a lot of spell, over 26 years of dry spell without winning the title. So I understand where it's coming from, but football, as a football administrator of such magnitude, you can control your words in social media. There are better ways of addressing things. You can go ako na namba ya Hussein, anaweza pigia Hussein waongee kando. Ako na namba ya Mariga, ako na watu wa National Executive Committee. You don't have to hear your disappointment on social media. As a football administrator of that magnitude, unajua kuna vitu zingine inafaa tuachie watu wa hizo ligi ndogo. Mkubwa wa FC Leopards anafaa kuwa na ile uwezo wa sawa, tumepigwa, nimekasirika hii na hii. There are better ways of addressing it. Ushaona Roman Abramovich akiwa Chelsea akienda mtandaoni akisema angao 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 ama a senior chairman from any other club. So Arocho, ni kitu embarrassing sana. Hiyo ndio vitu zinapeleka boli yetu chini.
Haya, wacha niweze kusoma yale ambayo matamshi yake kupitia ukurasa wake wa Facebook.
Aha.
Anasema hivi, FKF kazi yenyu ni kupigana tu, pesa zinaingia kwa federation kutoka FIFA, CAF.
Yeah.
Hakuna kitu ingine ya maana mnafanya to improve the levels of the officiating and football in the country. Hiyo ndio mnajua zaidi. You will call for a meeting from all branches the country, spend millions, but you'll never fix the big monster in football, poor officiating. You've turned the refs into match fixers. Hey, hapo matamshi mazito hayo.
Very big.
Anaongea kuhusu fix the monster na anasema the moment our officials get escorted from the stadium under. Nadhani anakashifu tu yale ambayo yatatendeka. Anasema kwamba you've never formed a committee to deal with this monster. Committee haipo, na anasema hey, nonsense. Who is the boss at the federation? Who is the boss at the branch levels, etc. Come on, Hussein Mohamed and co, fix this menace ama muende nyumbani. Matamshi mazito sana hayo.
Arocho, ninakwambia je Arocho. You, as a president, Arocho, you don't say that on social media. There are better ways of addressing it, Arocho. Because when you make such a claim about referees, do you know that is, hiyo ni, I don't even know how to say it. Hiyo ni kitu nzito yani. Hiyo ni kitu inaweza haribu venye ligi inaenda because there's no point of playing football.
Hapo hapo tu Nzuki. Wiki jana Gor Mahia pia walilalamika kuhusu waamuzi, lakini vile Rachier alivyoshughulikia masuala haya na yale ambayo amefanya Ambani, sijui hapo unasema nini?
Yes. Exactly. Exactly. That's what I'm telling you. Rachier, people might argue is controversial, but he has a way of dealing with it. There are ways you can say things without having to throw it like that. Ukiangalia hiyo statement ya Rocho, hiyo ni statement ya administrator ama ni statement ya mtu kama fan? Hiyo ni mtu anafaa, mtu kama fan ako na uchungu anafaa kuongea hivyo. But as an administrator, you represent the club, you represent the fans, you represent everyone from that culture. One of the biggest clubs in the country. You cannot do that on social media, Papa Arocho. Mi angeenda atafute a better way. Ako na advisors, Arocho. Kuna mtu analipwa hiyo kazi ya kumadvise. Ako na watu wa media, ako na watu wa communication. There are better ways of addressing these issues and there's a right time for it. But me, I think, according to me, Arocho alikasirika juu alipigwa. Hiyo ndio uchungu na hiyo ndio ball.
Shikilia tu hapo Nzuki. Kimani kutoka Nakuru, mambo vipi? Habari ya usiku wako? Kutoka Limuru, kumradhi.
Arocho.
Ye baba,
Ai, ni Kimani kutoka Limuru Sainza Ndioni.
karibu sana Kimani, habari za sasa?
Ah, mimi mwana Arsenali mimi.
Wewe ni shabiki wa timu gani Kimani?
Arsenali damu.
Ui, Arsenali. Na hii mechi ya United na Brentford unaionaje?
Brentford 2-1 Brentford.
Oh, mwana Arsenali. Na hapo hapo tu Arsenali alipata ushindi finyu dhidi ya Newcastle weekend hii. Hapo vipi?
Ai, bado ndovu yuko mtini.
Bado mambo sawa eh?
Mambo sawa.
Asante sana, salimia jamaa hapo Limuru, wazidi kutizama runinga ya TV47.
Nisalimia wazazi wangu wote pale hivyo Ndioni.
Wataje kwa majina jamani.
Nanso Erimo na John Kibe na Lea Nje pale hivyo.
Ehe. Wazidi kutizama TV47, sio?
Wazi wazi.
Asante sana na uzidi kukaa ndani. Asante sana. Nyarigita, tafadhali kuna hiyo video ya hiyo tukio la penalty, sijui kama utaiona kwenye simu yako. Nimekutumia uweze labda kutuwekea, labda mtazamaji aweze kuona. Kuna ile tukio la AFC Leopards.
Aweze kuona exactly.
Ni kama walikuwa wanaona ni kama penalty ama sio penalty.
Naam.
Sijui hapo utasema nini, na sijui kama Nyarigita umeweza kuona, uweze angalau kuiweka hewani, mtazamaji aweze kuona nini ambayo ilitokea katika mechi ile kati ya Gor Mahia na vijana wa AFC Leopards. Pale pale tu, ikiwa refari atakosa, suluhu ni nini? Matamshi? Maanake kuna habari kwamba refari alivamiwa katika chumba chao na kulikuwa na hasara ambazo zilikadiriwa pale katika ile room ya marefari. Sijui utasema nini hapo?
Arocho, if you remember old school football before VAR introduced you abroad, Arocho, referee ni binadamu kama sisi. Ana macho mawili.
Ndio.
Ana macho ako na mikono mbili kama sisi, si ndio? Na kuna assistant referees. So kama wote wanne wameagana kwenye comms, hiyo si penalty, ishapita Arocho, au vipi? Ndio uchungu utausikia. Maradona alifunga na mkono katika finali ya World Cup, ikapita. There are better ways of addressing it, Arocho. Mimi naelewa Ambani amekasirika and it was painful. Maybe it was a penalty, maybe it was not. Everyone has their opinion. But one thing as a football administrator, Fred Arocho, you cannot do that on social media. You have a huge following. You represent a club that has a lot of culture. Wewe unajua FC Leopards iko na culture. Hao watu walisafiri kutoka mbali sana waweze kuhudhuria hiyo mechi. As a person of that stature, you can be like, you know what, talk to your fans in a better way, address the issue in a better way. It's an underlying issue. Everyone is complaining about it in the league, but there are better ways of dealing with it, especially from someone of that magnitude, Arocho. Mimi mtu kama fan ndo nafaa kwenda atoe hiyo makasiriko yake hivyo, but as a president of a club, you have to calm down and find a way of going round it. Eh? Upate njia ya kutuliza mashabiki kwanza, upate njia ya kuzungumza na FKF, mwagane hivi na hivi, alafu mwishowe baada ya season kukamilika tuagane haya tutafanya nini? Maanake hili ni jambo ambalo timu zote zitashinda zikilalamika, tutafanyaje tuinue level yetu ya refereeing? Unaona? Lakini sasa hivi ishapita, mechi ishakamilika, hakuna VAR. Referee ameshafanya, amepuliza kipenga akasema si penalty. Tufanye nini Arocho? Tupigane tuharibu mpira yetu?
Itakuwa vigumu kuweza kuleta fujo kiwanjani.
Exactly.
Na mtazamaji pia wewe tunakuhusisha katika gumzo, tuweze kutembelea katika social media zetu na tuweze kuwasiliana kupitia TV47 kwenye Facebook. Wewe ambaye ungependa kuwasiliana na sisi.